Kwa ujumbe na wenye tumesikia asubuhi nadhani ina rhyme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yale tu mambo yenye yameongelewa ya kwamba ulimi tuchungane nayo, na ule ujumbe wa asubuhi ukatuambia tuna mambo yenye tunapanda ambayo tutavuna. Si tunapanda na ulimi, hakuna kitu kingine unapanda. Haya yale mambo unayapanda na ulimi wako we mwenyewe. Ule wakati wenye unakaa chini unasema nataka nianze kuvaa hii style, ulimi ndio unanena na unaanza, nataka watoto wangu wakae hivi, watakaa hivyo. Na ndiposa unaona kwamba watu wengine hata wananena mazuri kwa watoto wao, na yale mazuri inakuja kutendeka. Angalia hao matajiri, ule wakati wenye ananena juu ya mtoto wake, nataka mtoto wangu awe kama Ruto. Kwani Ruto ni mbaya sana? Mtakia mema kwa sababu Ruto ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli mwishowe siku moja unapata pia mtoto wake amesimama president Kenya, amefika kile kiwango. Lakini tuna ujumbe yenye ndugu yangu Kevin alileta hapa. Wewe uko tu pale huu unasema ya kwamba matajiri hawatapita katika lile tundu la shimo. Sasa mambo yako ukinena juu ya watoto wako na hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unaona kwamba watoto wengine wanatembea na vijana wakora kwa sababu sisi wenyewe tuliruhusu wakaanza kufanya zile vitu. But tuwe watu wa kutumia ulimi katika mambo mazuri ambayo inaweza fanya familia zetu ziweze kukua katika utukufu wa Mungu na hata jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa mfano mzuri katika familia yenu utaleta suluhisho, utatumika na Mungu. Unajua tuna familia zenye ziko na furugu kila wakati, kupigana, kuuana. Lakini sasa ukiwa mtu wa kutamka mazuri, utakapokuwa unaenda mahali pale kusuluhisha mambo, kila mtu atakusikia. Kwa sababu gani? Wataona uhai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataona suluhisho ndani yako, haijalishi na umri wako. Hiyo hainanga umri. Hata unaweza kuwa kijana mdogo kwenu na wewe ndio unaitwa kila wakati kwenda kusuluhisha ndoa za hiyo jamii, kusuluhisha mambo mahali pale. Kwa hivyo tuweze kuwa makini katika vitu zenye tunafanya kama wazazi, hasa tukinena juu ya watoto, tukinena juu ya ndoa zetu. Tuna tu mke kwa nyumba, kazi yake asubuhi ni kukosana na mume. Wakishakosana, mume akitoka na anakuja nyuma anasema acha atoke tutaona, atarudi tu hapa na hiyo miguu yake. Na kweli anarudi jioni bila shilingi. Na tena wewe ndio umeinuka. Kwa hii nyumba tutakuanga tu njaa. Njaa ni wewe ulinena na mdomo. Ulimi tu ndio ilinena ya kwamba atarudi na hiyo miguu vile alienda, na kweli amerudi. Wewe mtafutie chakula mkule sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye unanena mambo, kuwa makini. Usichukue ile kutofautiana kwa nyumba kiwe kitu kikubwa ambacho kinafanya unene kitu yenye italeta madhara, mpaka tuwe na suluhisho la hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tuweze kusonga mbele. Nataka tuweze kushuhudia. Mtu mwenye ako na ushuhuda wote utashuhudia kwa dakika 2. Haleluya. Tuna mtu mwenye ako na ushuhuda apewe kipaza sauti. Basi kama hakuna mtu yeyote mwenye ako na ushuhuda, nataka yule ndugu yangu aweze tu kutusalimia pale. Ndugu yangu Eric, nisaidie kupatiana kipaza sauti, atuambie jina lake na Mungu atambariki. Amen.
Amen. Amen. Amen. Mimi napendanga watu kama hao. Hajaokoka kabisa. Lakini wewe hujaokoka kabisa, sema tu hujaokoka kabisa, ndio upate mafundisho ya wokovu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko tukuchukue kama umeokoka kabisa na kumbe ni mambo mengine hatari. Kwa hivyo ukinena na mdomo, hata Romans inasema hivyo. Nadhani ni Romans 10:9. You confess we mwenyewe na mdomo, unakiri na mdomo ya kwamba mandugu, nami kusema ukweli huwa nakuja tu, lakini sijakuwa sure, munisaidie. Hapo ndio huwa tunaangukia, kwa sababu hatutaki, tunataka tu tuseme kabisa, lakini si kabisa. Kwa hivyo nataka hao watoto wako tayari? Hao Sunday school flower, mkuje huku. Haleluya.